Karibu Tuzo Online.
Walikuwa kwenye makundi yao wako na timu gani mabingwa? Ukiangalia Simba umeona yuko Raja, sijui na wao, je, wapo hao? Unaona timu ambazo zilizokuwa kule unashangaa. Mfano kama ukija unamwangalia Raja, Raja unadhania atacheza shirikisho itakuwa kituko. Yeye anatakiwa acheze kule. Wydad acheze shirikisho afate nini? Anacheza kule. Umeona? Kwa hiyo hatuwezi kufananisha. Ni mbingu na ardhi. Ndio maana hata na ubora unakuwa tofauti kwa sababu nyie sisi tuko juu huku wao wako chini. Sisi tulienda mara moja kwa bahati mbaya na tulijutia ile. Lakini pia pamoja na kujutia nyinyi mkikaa na yule mtu ambaye alosema bwana ile kombe la Luza sasa hivi anashangilia, hamumuulizi we bwana, mimi sijamuona hata mwandishi mmoja mkamuuliza bwana wewe ulisema hili kombe la Luza vipi? Sijawahi kulisikia, nafuatiliaga, lakini mkimuoji hamumuulizi bwana we mbona unashangilia sana hili kombe ulisema la walioshindwa, hata mkichukua hamna lolote, hamumuulizi hilo swali. Sasa sijui kuna nini kwenye hicho. Leo nakwambieni kama mshawahi kumuuliza mseme. Mimi naangaliaga mnamuoji, lakini hamumuulizi bwana lile kombe we ulisema wakati Simba anacheza shirikisho kaenda kwa bahati mbaya. Ukasema bwana hili kombe la Luza walioshindwa, kaitisha press, lakini hamkai mkamuuliza yule bwana, bwana wewe ulisema kombe hili la kombe la watu walioshindwa, hamjamuuliza.
Lakini ni hatua ambayo wanajivunia kwa asilimia kubwa sana, na wanasema wanawahakikishia mashabiki wao, lakini Watanzania wote kwamba wanaenda kulileta hilo kombe ambalo nyinyi mlilishindwa.
Hakuna mtu asiyoweza kukisema kile anachokitarajia lakini hujakifikia. Umeelewa? Hamna mtu huyo. Kwa hiyo hata ngedere unavyoona, unadhania ngedere hataki chai. Chai anataka, akifikiria sufuria atapata wapi, sukari ataenda kununua duka gani, hapo ndo anaamua kwenda kula mahindi mabichi. Ni kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo yeye akisema unamwacha tu. Unamwacha, mwache aseme. Umeona? Kwa hiyo kule sisi tunajua ni padogo wanapocheza na wao wenyewe ndo walipabeza kule. Kwa hiyo sisi tunajivunia huku tulipofika kwa ubora wetu ni mzuri. Na tumezidi kujilimbikizia ubora wetu. Yaani tumezidi kuwa bora. Sehemu tulizoshiriki nyuma umeona tumetoka kwa hatua gani, lakini kwenye hii sasa klabu bingwa hii peke yake ndo tumetoka kwenye hatua nzuri. Kwenye aggregate tumekwenda kwenye hatua ya matuta. Lakini huko kwingine kote sasa hii ni jinsi gani kwamba tunazidi kupanda kwenye kimataifa na kuwa bora. Kwa hiyo tunaangalia tuboreshe wapi, ndio maana tunasema viongozi wameona wapi wachezaji gani ambao wanatakiwa waletwe ilhali tuweze kuipata timu ya kwenda kucheza fainali.
Lakini mkiwatazama watani wenu hizi siku hadi siku wanavyozidi kuyafanya, maana wanatumia ile madhaifu ambayo nyinyi pengine mlishuka, lakini nyinyi mnasema ni kiwango kikubwa ambacho mlikuwa mnakishiriki. Ni nyakati gani ambazo mnazipitia wao wakiwa na furaha, wakiwa wanajinadi na kutamba kwamba wao ndo mabingwa wanawakilisha na taifa zima?
Sisi tunaweza wote, hata huyu mtani wangu huyu akaamia hiyo hiyo timu unayosema na mie hiyo, lakini acheze kwenye klabu bingwa, mimi niwasifie. Unacheza shirikisho kule na wali chapa beza. Ina maana mimi huwezi kuniambia unacheza shirikisho hakuna. Na shirikisho timu zote sasa hivi zilizopo ni dhaifu. Utasema ASEC Mimosas ni dhaifu. Marumo anashuka daraja kule. Timu inayoshuka daraja iko pale ni dhaifu. Angalia huku tulipoenda kutoka sisi, Wydad yuko nafasi anaongoza ligi kule, ligi kubwa. Sasa ina maana huwezi kutufananisha na sisi, hao ni tofauti. Ndio maana tukawakukusua hapa katikati. Walikuja walicheza na sisi wakasema tunaenda sasa kuonyesha kwamba wao wawe mabingwa mapema, lakini walikuja tukawapiga. Umeona? Kwa hiyo ina maana ukiniambia wao bora kuliko sisi, hapana. Sisi tungekuwa tunacheza mashindano kama yale ambayo na timu sasa hivi zilizopo pale ni dhaifu, ungeona ubora wetu. Kwa sababu hiyo tumecheza makubwa tu, lakini umeona tulivyowapigia watu mpira na wakaona kwamba sisi ni bora kuliko wao.
Mzaramo, kumekuwa na tetesi za kumpoteza golikipa wenu namba 1 Ea Manula, Aish Manula, lakini pia golikipa namba 2 Ben Kakolanya. Hizi tetesi ambazo zinaendelea bado hazijawa na taarifa kamili, lakini zinaendelea kwamba pengine labda mnaweza mkawakosa msimu ujao, na nyinyi ni kikosi ambacho mnaenda kujipanga msimu ujao kwa ajili ya mashambulizi makali, maana mmemaliza msimu bila kikombe chochote. Pengine hii kama mashabiki mnaipokeaje, na kama ikitokea kweli itakuwa na nafasi gani kwa upande wenu?
Hiyo ripoti ni ya kocha. Kocha ndo anajua, anaangalia kuna kocha wa makipa, lakini kuna kocha mkuu, lakini kuna kocha msaidizi.
Anaona madhaifu gani, kwa sababu hata au makipa unayoona kuna sometime wanafungwa magoli ya kizembe na haya. Kwa hiyo kocha ndo anapeleka taarifa kwa viongozi, afu viongozi sasa ndo wanajua wapi na wapi hawa wakisema tupunguze yule tupunguze, wanapunguza. Lakini pia umeona Simba tumekuwa chuo cha soka, tukimpa nafasi Kinda basi anafanya vizuri. Unamuona leo Ali Salim amepewa nafasi, unaona anaonyesha ubora wake, lakini alivyokuwa pale anakaa namba 3 vile kila siku alikuwa hajulikani ubora wake. Leo sasa hivi Ali Salim anaweza hata timu ya nje ikamnunua kwa yale aliyoyafanya. Unaona anawiva kila siku, anachukua experience. Ikiwepo Peter Manyika mtoto wake alikuwa Simba, nayo tulimtoa hivyo hivyo. Kwa hiyo Simba sio wachoyo, sisi sio wachoyo. Kwa hiyo ina maana anapewa nafasi na anafanya vitu vikubwa.
Mzaramo, ungetamani wapi waboreshwe kuelekea msimu ujao?
Kuboreshwa nadhani tuliongea mwanzo, sijui hatu labda hatujaongea na nyinyi. Inachotakiwa sasa hivi Simba hii viongozi wanajua, na mimi na hakika yaliyotokea haya, tunahitaji timu ya kwenda kucheza nusu fainali na fainali. Hii timu tulionayo ni ya robo fainali, lakini pia yanatakiwa kukaziwa. Hatutakiwi mchezaji awe anatoka nje, umeona expert, alafu anakuja anakaa benchi. Yaani unamuona anakaa benchi, uhakika wa kucheza ni mdogo. Hii Simba hii mashabiki sio tunayohitaji. Tunahitaji sasa hivi sasa hapa tulipofikia na tunataka kucheza Super League. Inachotakiwa sasa wachezaji watakaoletwa basi kuwe na wachezaji, rotation ya wachezaji, kila mtu akiamka asubuhi ahofie namba yake. Mekweli nitapangwa mie. Hii ndio tunaitaka Simba ya hivi, na viongozi wanajua hilo ndo linatakiwa kufanya. Kama tuliteleza hivi kidogo, basi hii na hakika tutainuka, tutasimama kwenye hivi. Kila siku anachukua experience. Ikiwepo Peter Manyika mtoto wake alikuwa Simba, nayo tulimtoa hivyo hivyo. Kwa hiyo Simba sio wachoyo, sisi sio wachoyo. Kwa hiyo ina maana anapewa nafasi na anafanya vitu vikubwa.
Mzaramo, ungetamani wapi waboreshwe kuelekea msimu ujao?
Kuboreshwa nadhani tuliongea mwanzo, sijui hatu labda hatujaongea na nyinyi. Inachotakiwa sasa hivi Simba hii viongozi wanajua, na mimi na hakika yaliyotokea haya, tunahitaji timu ya kwenda kucheza nusu fainali na fainali. Hii timu tulionayo ni ya robo fainali, lakini pia yanatakiwa kukaziwa. Hatutakiwi mchezaji awe anatoka nje, umeona expert, alafu anakuja anakaa benchi. Yaani unamuona anakaa benchi, uhakika wa kucheza ni mdogo. Hii Simba hii mashabiki sio tunayohitaji. Tunahitaji sasa hivi sasa hapa tulipofikia na tunataka kucheza Super League. Inachotakiwa sasa wachezaji watakaoletwa basi kuwe na wachezaji, rotation ya wachezaji, kila mtu akiamka asubuhi ahofie namba yake. Mekweli nitapangwa mie. Hii ndio tunaitaka Simba ya hivi, na viongozi wanajua hilo ndo linatakiwa kufanya. Kama tuliteleza hivi kidogo, basi hii na hakika tutainuka, tutasimama kwenye hilo.
Shukrani sana Mzaramo.
Asante sana.